Breaking news kwa Rais Donald Trump ambapo amekubaliana kusaini mkataba, na nikizungumzia kwa hivi sasa taarifa iliyopo na ni taarifa mpya ndani ya nchi ya Marekani ni kwamba ukichoma bendera basi kifungo chake ni jela mwaka mmoja. Iko hivi, Rais Donald Trump, D. Trump amesaini agizo la kiutendaji Agosti 25 likilenga kuadhibu watu watakaokutwa wakichoma bendera ya Marekani. Kwa mujibu wa Trump, yeyote atakayebainika kuchoma bendera atahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Hata hivyo, kwa muda mrefu mahakama zimekuwa zikilinda kitendo hicho kama sehemu ya uhuru wa kujieleza chini ya marekebisho ya kwanza ambayo ni First Amendment. Yani kiuhalisia hakuna mjadala, yani endapo ukawa umebainika katika nchi ya Marekani, aidha ukiwa ni mgeni ama ni mwenyeji, basi hakuna mswalie mtume, ni hapo ni jela ndani ya mwaka mmoja. Tena unaambiwa Trump amesema agizo hilo linalenga hasa kuchukua hatua kwa wale wanaochoma bendera wakihusisha kitendo hicho na vitendo vya vurugu ikiwemo kuchochea ghasia. Ukichoma bendera unapata mwaka mmoja jela, na hayo maneno aliyezungumza Donald Trump, utaona kitendo cha kuchoma bendera kinaisha mara moja. Mwanasheria mkuu Pam Bondi naye aliongeza, tutalitekeleza hilo bila kukiuka haki ya marekebisho ya kwanza. Ni hapo ikibainika tu basi hakuna mjadala, hakuna cha mahakama kuweza kujadili, hakuna chochote kitakachoweza kufanyika ili usiende jela mwaka mmoja. Hiyo ni sheria ambayo tayari imeshawekwa. Tukutane kwenye upande wa comment.